Akakunya, akafanya kila kitu hapo. Hata ndio alichat. Akaingiza huyo polisi. Polisi akawabeba. Akawabeba, akawapeleka wapi? Pia kwa zile application ziko na wezi very dangerous ambao mimi najua hata wanawake washakatakatwa na visu kabisa, mtu anang'ang'ana na wezi wanamkatakata.
Kitu sielewi hapa mami. Umesema hii pesa ulikuwa unatoanga kila mwaka kila mwaka kila mwaka, sijui for the last 4 years umekuwa ukitoa pesa, ndio ili ile siku utarudi Kenya upewe pesa zako. Hizi pesa ulikuwa unatoa kwa kila mwezi ama ulikuwa unatoa kwa kila mwaka ama ulikuwa unatoa aje? Kwa sababu hapa unasema kuna pesa ukishafika Kenya inaanza kuchangwa kwa watu. What about zile pesa ulikuwa unapewa, mtu anapewa? Mimi nadhani zinakaa kwa mahali kwa safe. Ndio ile siku unaenda nyumbani, wanaenda kwa safe juu ni pesa zako, wanazitoa pale wanakutumia. Kwa nini tena warudi kwa watu wachangishe na unatoanga pesa? Kwani hizi pesa kwani hawa watu, kwani kuna watu mnalisha Saudi Arabia? Sielewi.
Hapana, hii pesa haichangwi ndio ikaa imewekwa kwa safe. Hapana, kwa sababu pesa inachangwa saa ile wewe umeshikwa. Wewe saa ile hujashikwa hakuna pesa inachangwa. Wewe ukishikwa ndio pesa itachangwa hapo hapo. Sasa wewe umeshikwa ndio pesa itachangwa, wewe ushafika huku Kenya ndio pesa itaanza kuchangwa. Hawawezi kuchanga pesa wewe ukiwa Saudi Arabia, lakini once wako na proof wewe umefika Kenya ndio mchango yako huo inaanza. Alafu hiyo mchango inapewa 1 month ndio kila mtu atoe. So hakuna pesa inachangangwa ati inawekwa inakaa na mtu, hapana. Once umeshikwa ndio mchango unaopeniwa. Alafu wanachanga pale pale wanakutumia pesa yako.
Haya, sasa mimi nataka kuuliza swali ya mwisho unijibu, alafu hao wengine kama watakuwa na swali watataka kuuliza waulize. Mimi nataka kuuliza swali ya mwisho. Mami, umeonekana ulikuwa mtu ambaye ulikuwa unaambiwa kitu unafanya, unaambiwa kitu unafanya. Mpaka there was a time hao wanawake walikuwanga wameshikwa, walikuwa wadipotiwe Zoo, Rita na Shishi, walikuwa wadipotiwe, wakaruka kutoka juu ya ghorofa mahali kwa deportation center, mkapanga nyinyi, mkapanga dereva akakuwa pale on time, wakaenda wakamuokota chini. Nataka uelezee hiyo story yote na uelezee hao wasichana walipovunjika miguu, walivunjika upande gani na walipona kivipi mpaka wakafika mahali wakakuwa mabosi wenye ambao hawana huruma. Tuelezee tu hiyo part kidogo watu waweze kuelewa, ndio tusiseme tena waanze kusema ati ni mambo tunawaekelea. Juu wewe ulikuwa pale unajua kilielezea. Please tuelezee waelewe, alafu wakina Ivano sasa waweze kuongea. Mimi nitakuwa nimemaliza maswali zangu. Please.
Hawa ni sawa. Hawa walitoka Jida wakaenda Madina. Walivyoenda Madina kufanya kazi huko, wakawa wanachat. Bahati mbaya huyo Rita akachati polisi. Mimi siogopi nikisema hivyo juu hii kitu, angalia Jackson, mimi niko tayari hata kama ni kwa serikali, hata wakija Kenya kama wako tayari tuende kesi, mimi niko tayari kwa sababu mimi hakuna kitu naongea ya kutunga ama nini. Na kama familia yangu itasikia hii story, hata familia yao isikie, wajue kile tulikuwa tukifanya na waache kudhulumu wenzao. Nasikia? So hawa watu walitoka Jida wakaenda Madina. Walivyoenda Madina wakaanza kwenda kutafuta pesa huko. Walivyofika huko wakaanza biashara. Walivyoanza biashara, huyo Rita mwenyewe ndio alichati polisi. Unasikia? Polisi nao wamejaa kwa hizo application, waizi wamejaa kwa hizo application. Unaelewa? Waizi wamejaa kwa hizo application, alafu wale waizi wanatake tena advantage kwa sababu wanajua nyinyi ni wakimbizi, hamna nini? Nyinyi hamna document, hauna igama, hauna lolote. Kwa hivyo yule mwizi pia yeye atatake advantage kwako kwa sababu anajua wewe unafanya kitu illegal, hauna documents. So atakufanya, yani atakuharamia tu vile anataka. So ziko na wezi very dangerous ambao mimi najua hata wanawake washakatakatwa na visu kabisa, mtu anang'ang'ana na wezi wanamkatakata na visu kwa nyumba, na hakuna lolote na hakuna mahali utaenda, na huwezi enda polisi kuripoti. So na huwezi enda hospitali kutibiwa, unabaki hapo ukiuguza vidonda kwa nyumba ukikandwa na wenzako na maji ya moto. Unaelewa? Kuna waizi kule kwa zile application, kuna polisi waizi tena kuna wasichana washachati waizi, unakuja unanyongwa, unauawa. Mwizi anaingia anakunyonga, anakuua kabisa, anakuacha kitandani kama amekunyonga. Unaelewa?
Mpaka hata si nilikutumia hiyo picha ya huyo jamaa anaitwa Kila.
Yeah.
Aliua msichana huko, sijui alimuua Riyadh, akahamia Jida. Akahamia Jida, akawa kwanza amechati msichana mwingine karibu amtumie location. Ndio bahati ya Mungu akamwambia send picture. Alivyotuma picture akaiweka kule kwa group ya Rada, akaambiwa huyu ni ule Kila aliua ule msichana. Huyu ni ule Kila aliua ule msichana. Huyu msichana alikuwa Mganda by the way, alinyongwa na huyo client akakufa kabisa, akaachwa kitandani kama amefanywa hivi. Watu walimkuta kama ameinamishwa hivi. Unaelewa? Na watu wakaingiwa na uoga.
Yeah.
Watu wakaingiwa na uoga, picha za ule jamaa zikasambazwa kila mahali, zikasambazwa kaambiwa ni Kila, hata imeandikwa Kila hapo juu. Unaelewa? Na kuna waizi wengi wa aina nyingi nyingi sana. Wengine wanakuja na visu, wengine yaani uwezi ni wa aina nyingi wenye majambazi, unaelewa? Lakini sasa wale walivyoenda kule Madina walichat wakaingiza polisi, ambao Rita ndio alichat. Akaingiza huyo polisi. Polisi akawabeba. Akawabeba, akawapeleka wapi? Akawapeleka deportation ya Madina inaitwa Sakan. Akawapeleka huko, wakafungiwa huko, ready to be deported. Wakakaa huko karibu wiki, sijui ni wiki ama ni wiki mbili, wakitafuta vile watatoka. Ndio sasa wakaanza kuunganisha bed sheet, wateremkie nazo kwa dirisha. Unaelewa? Ndio mimi sijui kuliendanga aje hadi hizo bed sheet zikafunguka kabla hawajafika chini, zikafunguka, wakaanguka. Sio kitu ya uongo, wakaanguka wakavunjika. Yani ilikuwa ni terrible, kwa sababu hata kama wewe umekuja kuningoja chini, umekuja kuningoja ndio nishuke juu, huwezi kushuka pale, lazima uwe na dereva amekungoja chini. Sasa mimi nilikuwa nashuka, wewe umeningoja, nimeteleza, nimeanguka. Unajua ukitoka pale juu unaanguka kama umekufa. Sasa hata wewe utaniokota, si unakimbia uende uniache hapo. Wale walikuwa wameenda kuwatorokesha, walivyoona wameanguka wakakimbia wakawaacha hapo. Rita kwanza aliachwa hapo chini ameanguka, kwanza aliachwa hapo chini ameanguka, alianguka akakunya akafanya kila kitu hapo. Akaokotwa na Shishi ndio akapata watu wakamtorosha kwa location wakampeleka sijui wapi. Rita akabaki hapo, alikuja kuokotwa hapo na hao watu wa huko Sakani, akapelekwa hospitali. Ndio kupelekwa hospitali akaweza, hawezi kuamka, hawezi kufanya lolote, ndio akapigwa x-ray akaambiwa sijui amevunjika mgongo ama amefanya nini, aliwekwa chuma bolt ya hapa kwa mgongo. Shishi naye amewekwa ya hapa chuma, mkono ulikuwa utoki hivi. Mwingine naye amewekwa ya miguu, mguu mmoja. Huyo mwingine naye amevunjika miguu miwili. Zuu amevunjika mguu, Shishi amevunjika mkono, Rita amevunjika kiuno, huyo mwingine anaitwa Sali mwenye kuzalisha watu naye amevunjika miguu yote miwili. Juzi alikuwa amechangiwa pesa aende akatolewe vyuma, hakuenda kutolewa. Alikuwa amesema anataka kuja nyumbani, kwa hivyo na ukisafiri huwezi kusafiri na kile chuma, lazima utolewe chuma cha wenyewe ukiache kule. Akawa amechangiwa pesa aende akatolewe hicho chuma, hakuenda kutolewa. Ni wao wanajua naongea ukweli, lakini wanajaribu kunitukana ati kwa comments ati wanizime. Mimi sizimi, na pesa zangu watanipatia, kwa sababu mimi nilichanga miaka 4 na sikuchanga wakuje kuniambia ati niombe msamaha ndio wanipatie haki yangu. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Popote walipo, najua watawatch hii video, popote walipo, Zuu na Rita, nyinyi ndio nasikia mmezuia pesa zangu.
Natasha,
Mjue pesa zangu nazitaka, pesa zangu nazitaka. Na mimi hakuna kitu naficha. Hiyo ndio kazi mnafanya, hiyo kazi ndio tulikuwa tunafanya huko. Kwa hivyo mimi hakuna kitu mnaweza nifundisha, najua A, B, C mpaka Z yenu. Hakuna kitu mnaweza nifundisha. So, najua watawatch hii video. Pesa zangu mimi nazitaka na hiyo ni haki yangu. Si ati lazima niombe msamaha ama nibembeleze watu wanipatie haki yangu. Nimeona huyo Rita akisema ati hiyo pesa hawatanipatia. Lakini na wao wakae wakijua na mimi siwezi kuacha hiyo pesa yangu. Siwezi kuacha kivyo vyote vile mpaka niingie kwa kaburi. Siwezi acha haki yangu. Wajue hivyo.
Natasha,
Justice lazima ikuje. Siwezi acha pesa zangu, watanipa pesa zangu. Juu ni pesa nilichanga na ukweli nilichanga na kuna evidence ya nilichanga.
Natasha.
Naam.
Na huyo Sue na Rita wamekaa Saudi miaka ngapi?
Hapo hakuna mtu hajafikisha 10.
Alafu wao pia wanafanyanga hizo kazi ama kazi yao ni kuokota tu pesa mkishauziwa wanaume?
Wanafanya. Hakuna mtu afanyi hiyo kazi hapo. Wote wanafanya. Hao wamama wote unawaona hapo wanafanya.
Na kwani ni nani aliambia nani Alfred Mutua kama munauzanga 100, 200?
Mi sijui, labda aliambiwa huko Riyadh. Yeye alikuwa Riyadh, hakukuja Jida. Alikuwa anaongea na makemboi wa Riyadh. Lakini ngoja nikwambie my sister, nikwambie kitu kimoja.
Oh.
Hawa watu kama kuna watu wana hate truth ni hawa. Hawapendi ukweli kabisa. Hata wakati mtu alikuja akasema oh, sijui wasichana wanajiuza wanapewa sijui pesa ngapi, walianza kumtusi. Venye Sankoko alikuja akasema sijui wasichana wanafanya, wakamtusi. Ukiamka tu useme sijui nini mimi wanitusi, lakini hiyo ndio kazi. Hakuna kazi nyingine wanafanya. Ndio kazi ni hiyo, na kuuza wenzao na kudhulumu wenzao, na watu wakikufa kuchangisha pesa wakikula. Hiyo ndio kazi yao. Na mimi hakuna kitu naogopa, na pesa zangu watanipea. Pesa zangu watanipa. Kwa sababu hiyo ni haki yangu, na siombi msamaha ndio nipewe pesa yangu. Na mimi nimechoka wao ni mabul. Wameshazoea kubuli watu online. Ni mabuli wao, wao ni mabuli sana yani wa mtandao sana. Ilikuwa yani watu wengi sitaki kuwataja hapa. Unakuja unapigishwa magoti, unaombeshwa msamaha kwa online. Washazoea hiyo kitu. Sasa mimi hiyo siifanyi. Labda mimi sikuzaliwa Ukambani, mimi hiyo kitu sifanyi kabisa. Kuomba wanawake msamaha wenye sijawakosea, nikitaka haki yangu, hiyo siwezi kufanya kabisa. Siwezi kufanya hiyo jambo kabisa, kuomba msamaha. Kama kwanza waniambie naomba msamaha ya nini? Naomba msamaha ya nini? Siombi msamaha chochote, kwa sababu kama ni Sara, wao wanajua Sara ni nini kilimuua. Wakishikwa vizuri wafinywe wale wanawake, watasema ukweli wote. Kama ni mambo ya kufanya dating wanafanya, hakuna mtu afanyi. I think mtu mwenye afanyi ni mmoja tu. Katika hiyo group mwenye afanyi dating ni mmoja tu, ambao anaitwa Farida. Farida ndio afanyi hiyo kazi, yeye anauza nguo. Hao wengine wote kazi ni hiyo. Hakuna mtu mwingine afanyi. Wasikudanganya, usiwahi danganywa na mtu. Mimi nimeishi na wao, mimi kwanza si party, mimi nilikuwa siendi party, mimi sija kama ni 4 years nimekaa Saudi Arabia, nishawahi enda party mara mbili. Siendangi party, hata wao wanajua mimi nilikuwa siendi party. Na tangu niende huko wanachama zao za kuchangania, kama huyo wakati waliumia hao, tulikaa chini tukawachangia. Huyo Rita nilimchangia, huyo Shishi nilimchangia, hakuna mtu sikumchangia hao wenye wamevunjika vunjika. Unaelewa? Mimi hawajawahi nichangia, hata nikigonjeka nilikuwa nang'ang'ana na hali yangu. Napambana na hali yangu kwa sababu wao hawawezi kukuchangia, wana ukabila sana na ubinafsi mwingi sana. Hawawezi kukuchangia kama wewe si kabila yao. Unaelewa? So mimi nikasema wacha nistiki kwa ile chama yenye inanihusu. Yenye nikienda Kenya nitachangiwa pesa yangu nitumie. Hata nikiwa mgonjwa huku hakuna siku nishawahi waambia wanichangie. Nilikuwa napambana na hali yangu. Juu najua hawawezi. Unaelewa? So mimi hapa, mimi siwaombi mchango wala sijawaambia wanichangie. Mimi nataka haki yangu, pesa yangu ndio nataka.
Natasha, nikuulize kidogo. Sasa hivi uko nyumbani na umesema hao watu wako over 75. So nikuulize, ukienda nyumbani bado uko kwa hiyo chama ama ukienda nyumbani ni hivyo sasa hutawahi wachangia tena?
Sasa wewe ukishaenda nyumbani, ukishachangiwa hesabu yako ukipewa, wewe unatolewa kwa group. Sasa wale wamebaki kule ndio wanaendelea na chama.
Oh.
Wewe ukishapatiwa pesa yako unatolewa kwa group. Sasa mimi walinitoa kwa group, hawakunipatia pesa yangu, ambayo hiyo sio sheria ya chama. Sheria ya chama ni mnitoe saa ile mshanishikisha haki yangu. Kitu ya kwanza, wakati nilifika Kenya, walichanga pesa, walivyochanga pesa, yule zoo kuna nyumba alikuwa anahosti wasichana ya dating iko sehemu nyingine inaitwa Yambo. Vile tulienda huko na my friend, alituambia tutakuwa tunalipa 1000 kila wiki ya Saudi. 1000 kila wiki ya Saudi. Tukamlipa elfu ngapi? 2000. Unaelewa? Tulipomlipa 2000 tukamalizana na yeye, tukakaa kwao na tukatoka tukaenda kuhostiwa kwingine. Tukaacha hiyo nyumba yao juu walikuwa wanatudhulumu 1000 kwa wiki. Na hiyo nyumba inalipwa 1200 per month. Lakini yeye anatulipisha 1000 per week. So tukaona hiyo ni kutunyanyasa, tukaamua kutoka kwa hiyo nyumba tukaenda. Sasa ndio nilivyoshikwa, akasema ati zile siku tuliachanga hiyo nyumba ikiwa peke yake, ati wanakata kwa hiyo pesa yangu.
Tukang'ang'ana kwa group, tukaletane juu, yani tukakosana kabisa, lakini wakaenda hapo kukata zile pesa. Wakaenda hapo wamezikata kwa lazima. Wamekata kwa lazima, balance hawataki kunitumia pia wamekatalia. Surely. Sasa hiyo ni nini surely? Kwa nini mtu akatalie na pesa ya mwenyewe? Ama kwa nini mtu akatalie na kitu ya mtu? Alafu nikija nikiongea hapa wanaanza kusema oh sijui nini. Wewe ongea, pesa hatutoi. Pesa yangu my friend itatoka. Hata kama ni kama mtu ataingia kaburini, ataingia kaburini, lakini pesa yangu itatoka. Mimi nimetumia njia mfupi, njia ndefu sana kudai pesa yangu. Nimeenda media, nimeenda wapi, nimeeleza watu kila kitu kweli. So mimi nataka pesa yangu. Mimi nataka pesa yangu juu ni pesa yangu nimefanyia kazi, naitaka. Mtoto wangu hawezi kuwa haendi shule, watoto wao wakienda shule wakiwa wameweka pesa yangu. Ati wamepangia kwenda kufanya party na pesa yangu. Surely haiwezekani hiyo. Mimi nataka pesa yangu na si mimi hakuna mtu na mimi siwaogopi. Mimi siwaogopi, hiyo ndio kazi wanafanya. Niko na evidence yote, niko na group za rada. Kuna evidence sijakupatia Jackson.
Hakuna mami mami, mimi hata siongei. Mimi wacha nikwambie, mimi manamba ni kila kitu, ni evidence iko ya kutosha.
So hata wakija pale chini comment,
Hiyo nataka kuiweka kwa archive mami. Ile siku watafika Kenya hivi, wacha nikwambie, niko na informers wameniambia Jackson, hata sisi tuko na story kama hizo, usijali. Hawa wanawake tuko kwa group na wao wanatufanyisha kazi mbaya Jackson, wanatudhulumu, watatusaidia. Wakati tu mmoja wao hata anafika tu Kenya hivi, nitakuwa nakujulisha. Wameniambia watakuwa na update kila kitu inaendelea. So ile siku watafika tu ile yes.
sasa mimi Jackson nikwambie, mimi nina swali moja na mimi kwako. Mimi nimekuambia information yangu. Zile story zote unakuanga unaleta, mimi ndio nishawahi kukwambia kitu ama hii ndio siku yangu ya kwanza?
Hii ndio mara yangu ya hii ndio mara yako ya pili, kwa sababu wakati ulinitafuta na hiyo ni wakati wa nini, lakini before mimi hata sikujui.
Sasa ile wakati ulikuwa umewaanika huko walikuwa wanazozana sana huko kwa magroups, mimi nilikuwa nasikia tu sijui nini mpeana namba zetu tukaanikwa. Mimi sijawahi anika mtu. Lakini ukiona nimekuja hapa nimefika mwisho, na ni watu wengi sana wanakupatia information za hao wanawake, sio mimi peke yangu. Kwa hivyo hawawezi kuwa wale watu wote wanakupatia zile information ni kuwaonea wanawaonea ama ni uongo wanaongea. So mimi Kenyans, hao wanawake wamenidhulumu. Mimi nataka pesa yangu. Mtoto
Usijali, usijali mami, usijali. Mimi nilijitoleanga kuongelelea story ya Saudi Arabia.
wangu kwa shule juu nilikuwa na expect, mimi nilikuwa hiyo pesa ndio nategemea. Mtoto wangu haendi shule saa hii na watoto wake wao wanaenda shule. Na nikamwambia mtoto wangu aende shule, Rita akasema mtoto wangu atakaa nyumbani, hakuna pesa atatuma.
Okay, mimi ile kitu yenye naweza ambia Rita na Sue, kama wataona hii video, they are free to come here to our channel wa explainie Natasha na Wakenya wote vile kulienda, maybe kama ni story ya yani kama watapeana pesa ama hawatapeana, ndio tujue next move.
Yeah, so kwa sababu kusema ukweli huyu madamu anataka pesa yake guys, na hizi story tukiendelea hivi kwa media hizi zitafika mbali.
Mimi ni hiyo tu.
Hii story next mtaiona, mtaona kwa leo iko hapa, kesho ni kwa mwingine, kesho ni kwa mwingine, huyu achoki. Na alafu pia guys, wale wasichana wenye mko huko Saudi Arabia mkae mkijua sasa hivi huyu Natasha ana chochote. Na nyinyi makemboi wenye mlikuwa mnafanya nao biashara mnajua vizuri sana msichana hana chochote, hana do, hana chochote, alidipotiwa, nguo zake zote, vitu zake zote ziliwachwa huko. You know that. Na mna assume tu, mnachukulia tu ni kama nyinyi. Wacha niwaambie, wewe mwenye unaongelelea mambo ya nini na bado unajiuza kwa wanaume, wacha nikwambie, kuna mwanaume mahali amepanga kukutoa roho auze, kuna mwanaume mahali amepanga kukutoa kidney auze. Act kama mtu mzuri, enda kwa hiyo group, sema yenyewe kusema kweli na sio kwa ubaya, huyo msichana atumiwe pesa zake. Kama wewe unajua unamuogopa Mwenyezi Mungu na unajua kabisa kabisa kujiuza kwa wanaume hiyo kazi ni ngumu. Hivi vile unaendanga unapatana na wanaume saa zingine wanakufanyisha wanalala na wewe the whole night, na baada asubuhi anakupatia pesa za shoti moja. Tafadhali kumbuka huyu madamu.
Huyu madamu hata anahitaji hata msaada yenu before hata angojeange pesa zake. Mnafuata sasa hivi muwe mnamtumia hata kitu. Mtumie hata pesa hata ya matumizi. Ni mwenzenyu. Anahitaji pesa. Kama mngekuwa mmemtumia pesa zake angekuwa na beg. Huyu si mtu wa kubeg, yeye anataka tu justice. Na anawa expose na amesema atawa expose mpaka mwisho. Juu nyinyi na nyinyi, wacha niwaambie nyinyi, chances za kwenda nyumbani haziko. Mimi sasa nafanya investigation, naambiwa nyinyi hao wanawake kwenyu ni wapi? Sisi wacha nikwambie, mnani threaten mimi kama Jackson. Mimi nilikubali kusimama kama radio ya Gulf. Mimi na postingi maovu kwa sababu ya makaburi. Niliangalia zile kaburi ziko Kenya, zile majeneza zinaingia Kenya, ndio kwa maana nikajitolea. Kwa hivyo nisaidie nyinyi, weke boy mwenye una comment kwa video zangu, comment vibaya kuwafurahisha, lakini nyuma ya tent unajua vizuri Jackson anafanya kazi nzuri. Juu hata wewe utapatikana na nitakusaidia. So tafadhali huyu Natasha anaomba usaidizi.
Sikiza,
Kama unaweza kunisaidia ama unataka kumsaidia, nitafute. TikTok yangu, ukienda kwa TikTok iko open, inbox, come niambie ninataka kusaidia Natasha. Unaweza nipatie namba yake, nitakupatia namba yake muokolee. Anahitaji kabisa, ako mbaya. Sasa hiyo amefika Kenya na hajui ataanzia wapi. Sasa hii Kenya mnajua venye iko, ni mbaya kabisa. Yes. Oh, Ivana.
Yeah, na ile kitu yenye naweza sema before we take this to the next level, guys, please, eh? You all know Alfred Mutua ameweza kutolewa kwa cabinet. So tumebaki na Musalia Mudavadi. Before ifikie either Musalia Mudavadi ama Mike Sonko, please, Sue na Rita mahali mko, do something before it is too late. Please, we urge you and we beg you. Msikuje mkaanza kusema kama sio Jackson na Ivano, eh? Msikuje mkaanza kusema hivyo. Sisi eri tuwaambie tu mapema. Please, before it is too late. Hata kama ni kukuja hapa mtuambie vile ilikuwa. Aya, sema Natasha.
mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Kuna wasichana wengi sana wako kwa hii trap, hawawezi jitoa na wanaona uoga. Juu mtu unajua kusimama tu mbele ya watu useme mimi nilikuwa nafanya hiyo kazi sijui unajua ni ngumu. Lakini mimi mtu hata nifanya slave sababu nilikuwa nafanya hiyo kazi, saa hii siifanyi, lakini nataka haki yangu. Kitu ya pili, ningependa watu wote wenye wanahusika kwa serikali waaddress hii kitu. Na kitu ya tatu, watu waache kusema tu Waarabu wameua wasichana, Waarabu wameua wasichana. Shida iadresiwe mahali iko. Kuna shida iko mahali, kuna secret iko mahali hawataki kuisema. Waseme tu wasichana kwenye wanakufia kwa dating apps na waache kusema Waarabu wameua wasichana. Mimi ningependa mtu akuje na Mwarabu mmoja amemshika hivi aniambie Mwarabu ndio ameua huyu msichana. Waaddress ukweli mahali huko. Unajua ukweli ukijulikana mahali huko, shida itadhibitiwa. Lakini sasa unajua hakuna mtu anatakanga kuja kusema hii kitu. Hakuna mtu anaweza kuja kusema hii kitu.
Natasha.
Usikii vile natukanwa juu nimesema ukweli, lakini mimi angalia, mimi siogopi, na this time nimejitolea kuongea ukweli mpaka niingizwe kwa kaburi. Yaani hakuna kitu naficha na hakuna mtu naogopa.
No, Natasha.
Yaani nimeshachoka.
Natasha.
Naam.
Sisi kama Gulf Online Media tuko na habari zote, hakuna kitu chenye hatujuangi. Tunajua mpaka vile mnaua watu na mnawarusha kwa desert. Yaani tunajua kila kitu, vile mnafanyishwa abortion. We have everything. Tuko na evidence zote. Hatukitaka kulipua tutalipua. Ama ni aje Jackson?
Hata wakati nilikuwa
Ni vile sasa the problem. Yes, wakati ulikuwa wapi?
kwa President Ali, nilisema kama kuna government official yoyote mwenye anataka kufuatilia hizi vitu, mimi nitampeleka na Rieng na nitampeleka in details, kwa sababu mimi ni mtu nimekuwa hapo na najua kila kitu na hakuna kitu sijui, na niko na evidence zote, na siogopi nikisema hivyo juu ni ukweli, na hata wao wanajua ni ukweli, lakini washazoea kuja kuthreaten watu pale kwa comments ndio uogope. Mi siogopi chochote juu nishaamua kuongea hii kitu, nishaamua. Mwenye nilikuwa yani ni mwenye nilikuwa nasema yani akisikia hii story itaweza kuwaje, ni watoto wangu na mamangu, hakuna mtu mwingine. But mimi sasa siwezi kujifinyilia ndio mamangu asisikie, nataka pia mamangu ajue chenye nimepitia, na sijawahi mwambia, labda atasikilia online ataambiwa na mtu mwingine. Hata sijawahi ambia watoto wangu, but Hiyo ndio kazi wale wanawake wanafanyisha watu, na hakuna kitu kibaya kama mtu anakuuza anachukua yeye pesa. That is very bad. Na kuna wasichana wako kwa hiyo trap na hawawezi kujitoa. Lastly but not least, kama uko kwa contract, mtu ako kwa contract, wasichana wenye wako kwa contract uko tu vizuri vizuri. Usidanganywe na guide ya mtu ati twende ni njoo nikupeleke sijui nini. Nashindanga kuona huko kwa groups wakiadvertise, hata kama unataka kutorokeshwa kama inbox. Nashindanga kutukanana na wao huko inbox, nawaambia mnatorosha wasichana wa watu mkiwapeleka wapi? Nje hakuna kazi. Auambii huyo msichana ukweli, umwambie ukija utakuja kufanya hii kazi. Kwa nini unadanganya msichana wa watu aache kazi? Mimi wasichana wote nishawa interact nao, naambianga mtu kaa kwa contract. Akiniambia nataka kukemboi, na hata kuna makazini wangu karibu 5 6 wako Saudi. Washawahi kuja na hiyo story ya kukemboi, nikamwambia sikiliza. Maliza contract uende nyumbani. Usiwahi danganywa na mtu utoke nje. Usiwahi, kwa sababu ile kitu nimepitia mimi siwezi taka uipitie, na siwezi taka mtoto mwingine wa mtu aipitie. Ndio maana nimeamua kuja kuiongea. Very bad. Wale watu ni wanyama, wale watu ni washenzi, yani hawana utu, hawana, yani wao wanajiangalia wao wenyewe. So long as watafanya kitu wapate pesa wagawane, hawakujali wewe. Hawana issue na wewe kabisa. Nafikiri mliona ule msichana mwenye alitorokeshwa, alivyotorokeshwa, alivyokuja, mwenye alikuwa na trend huko kwa mitandao vile alikuwa anafanywa na wale wanaume. Nani alikuwa amemtoa kwa contract? Si ni Dalala alimtoa. Akimtoa alikuwa amemwambia anampeleka kazi ya 2500. Alipofika nje, kazi ilikuwa wapi? Hakukuwa na kazi yoyote. Kwa hivyo mimi hiyo ndio kitu inaniuma zaidi, na nishajaribu sana hata nikiwa huko, tukiwa na wao tuna walikuwa wajui, nishajaribu kutafuta. Niko na chat, nilishawahi chatting Songo 2021. Nishawahi chat Lingugi 2022. Nishawahi chat Mbeti Chalo 2022. Nikijaribu hao watu wanaweza, yani mtu mwenye anaweza toa mtu kwa shida, unaelewa? Yani nisha chatting mpaka ule jamaa anasaidianga wasichana wakiwa huko anaitwa Richardore. Lakini sasa nikawa yule Richardore anaweza nisaidia. Lakini nikiwa kule siwezi kuongea ukweli wangu, sababu nikiongea ukweli wangu najua vile nitafanywa. Mimi nikasema sitaongelea nikiwa kule. Nitanyamaza hivyo ndi mpaka siku ile nitafika Kenya. Siwezi ongea nikiwa kule kabisa. Juu huyo wakati ningeambia Richardore chenye naenda go angenisaidia, lakini sasa singeweza kumwambia, na yule lazima ufunguke umwambie ukweli A B C D. Sasa na mimi singeweza kusema ukweli nikiwa kule juu ya maisha yangu. Juu hata saa hii napata threats sana, napata threats, natumua ma threats nikiambiwa nitauawa. So mimi my life is in danger na nisha report. Niko na OB, nisha report. Hata wakati nilienda Nairobi, nilienda nikaripoti. Nini President Hadi akaniambia ni vizuri niende kwa DCI niweke report. So niko na report, nimereport na Mombasa pia nimereport, niko na OB nyingi kwa sababu napokea vitisho. Kuna message niliandikiwa juzi nikaambiwa nikiendelea kupayuka payuka nitajipata kwa kaburi.
Na uko umesave hizo namba?
Lakini namba ni za huko huko Saudi zenye zinanitumia. So mimi hata wanitumie message za threat ama waniambie wataniua ama waniambie bora niuawe nikiingia kwa kaburini, lakini ukweli nishausema huku nje. Na mimi najua Wakenya wakisikia mtu ako na shida ama wakisikia mtu akisema my love is in danger, wanaonanga kama ni shida ama wanaonanga ni mchezo until mtu auawe.
Okay.
Sasa ndio mnaanza kuweka mapicha zake huku TikTok mkicelebrate vile sijui nini vile alikuwa huyu demu, na alisema, mimi nishasema. Na kama mtu hawezi kunionyesha love saa hii nikiwa uhai, love nisioneshwe nikiwa nimekufa. Kama hawa wanawake hawezi ni respect saa hii, pesa yangu wanipatie saa hii, wasingoje nikufe ndio waanze kunichangia pesa zangu nikiwa nimekufa. Wanipatie pesa zangu saa hii.
Okay, Natasha,
Naam.
una maybe marafiki wako wenye mlikuwa hivi wenye umeacha huko wanateseka. Which message would you pass in case wataona hii video?
Yani naweza kuwaambia tu, yani mtu atafute tu yani vile atatoka, kwa sababu that is not life. Hiyo si maisha, na yani hiyo si kazi ya kufanya, kwa sababu hata ukiifanya haina faida mwisho wake. Haina faida.
Okay, Natasha, umesema umekaa huko miaka 4. Hizo miaka 4 umesave save, ulikuwa umesave save tu pesa hata kama ni kidogo.
Sasa sikiliza my dear, nikwambie ule ukweli. Mimi nikiwa kule nilikuwa nasomesha watoto wangu. Kijana wangu amemaliza form 4, akawa anataka kwenda university, na unajua nimemsomesha akamaliza, mpaka akamaliza nikiwa huko. Aya, huyu mwingine nikienda kule alikuwa ndio anaenda form 1, nikamsomesha hadi form 4 akamaliza na akaanza college, unaelewa. Huyu mwingine msichana ndio ako form 1, ndio ameingia, ndio amemaliza sasa anaenda form 2. So naweza sema pesa yangu mingi nimeinvest kwa watoto wangu, na tu ile mambo ya kuangalia wazazi nini, inakuwa nyumbani hakuna shida, unaelewa. Na nikawa sasa pesa yangu ingine ninategemea ni hiyo pesa yangu nategemea, najua nikifika Kenya hiyo ndio pesa nategemea. At least hata nilipie mtoto wangu school fees kama 1 year, nijipange.
Okay, so you think hiyo pesa ya kujiuza ilikuwa imekusaidia kwa njia ingine ama tofauti, si ndio?
Mi naweza sema, unajua kuna wale tu wanaenda wanarudi mikono mitupu kabisa kabisa, lakini kuna tu wale wanaenda, mtu unafanya tu kitu na unasema tu acha nifanye tu kitu nione, ama unatoka kule hujafanya kitu lakini watoto wako wamesoma, unaelewa, na wazazi wako wajui zile pesa zinatoka wapi, lakini hawana shida, walali na njaa. Lakini hata hao kuna wengine hapo tu kwa hizo grupu wanasemanga hata mamangu angejua ni kazi gani nafanya angekula pesa yangu. Wao wenyewe wanaongeleshana, wanasema mzazi wangu akijua nafanya hii kazi hawezi kukula pesa yangu, nikimtumia hii pesa atanirudishia, unaelewa?
Yeah. Sasa Natasha, unajua hizi ni vitu tumekuwa tukiongelelea kila siku, tunaziongelelea hapa kwa sababu tunajua hizi vitu unatuambia sio vitu geni, tunajua kila kitu, tunajua kila kitu vile makemboi wanafanya huko nje
So mimi siwezi sema ati sina mahali pa kulala ama nini ama nini.
na
Mimi nimetengenezea watoto wangu mahali wanaweza kaa, na nikawa nimetegemea na nikawasomesha, na huyu mwingine anaendelea na masomo, na nikawa na zile pesa ndio nasema nikifika Kenya pesa yangu ndio nitajipanga. Na mimi sijawaambia wanichangie, mimi sijawaambia wanichangie. Mimi nimekaa huko 4 years and a half, sawa. Nikienda huko sikuwa na mahali pa kukaa, lakini nimenunua kwangu na nimejenga kwangu, nimejengea watoto wangu, unasikia? Mimi sikuwaombi wanichangie, mimi nataka haki yangu, pesa yangu yenye wako nao ndio nataka. Si ati mimi nimefika huku Kenya ati mimi nawaomba, ati mimi sina pesa mimi nawaomba wao. Hapana, mimi siwaombi wao. Mimi nimenunua shamba na nikajengea watoto wangu, unanielewa? Na sasa chenye nataka ni pesa zangu zenye nilikuwa nimesave watoto wangu wamalizie shule. Sio, hakuna kitu nawaomba mimi. Mimi siwaombi mchango kama vile wao wamezoea kuchanga ama kukula pesa ya maiti, la. Mimi naomba pesa yangu yenye nimesave kwa hiyo chama. Kama ni kununua shamba nimenunua na nikajengea watoto wangu. Nashukuru Mungu nikitoka huku watoto wangu hawakuwa na mahali pa kukaa. Nimenunua shamba na nikajengea watoto wangu 3 bedroom, sawa? Na nikawa na save hiyo pesa kwao, ndio nikifika Kenya wanitumie pesa yangu. Nina mahali pa kulala lakini watoto wangu hawaendi shule wakiwa na pesa yangu. Kwa nini? Kwa nini wasinipe pesa yangu? Why? Mimi si ati niko hapa nimekuja kuwalilia ati machozi ya hapa wanichangie. Mimi sitaki mchango wao yenye wamezoea kuchanga wakikula pesa za watu. Mimi sitaki hiyo. Mimi nataka haki yangu wanipe. Kwa sasa hivi mtoto wangu haendi shule kwa sababu yao. Juzi nilipigia nilitumana huko, nimetuma watu karibu 5 hadi nimetuma mpaka anti yangu aongee na wao. Wakamwambia kama siombi msamaha sipewi pesa. Wakaambiwa na anti yangu mtoto wangu amefukuzwa shule, ako nje ya gate. Hiyo siku alikuwa amefukuzwa ako nje ya gate. Rita akasema hawezi nipatie hiyo pesa, hata wache nje ya gate mtoto atarudi akae nyumbani. Atoe hiyo pesa, hiyo pesa wanafanya nao party. Kwa hivyo mimi Si ati naweza sema ati nimekaa Saudi Arabia 4 years, nimekuja hivyo ati nimedeportiwa tu bila chochote.
Okay.
Nikiwa huko hiyo miaka 4 nimejipanga, nimenunua shamba, nimejengea watoto wangu, unanielewa? Nimesave hiyo pesa, nimesomesha watoto wangu na nimesave hiyo pesa yenye nilijua nikifika, si nimejenga kwangu. Nakuja nichukue watoto wangu nilale na wao kwangu, na niko na pesa ya kuanzia maisha hapo, nione vile nitaenda. Sasa wakifika hapa wao kuna watu wamekaa huko 10 years, 13 years, 15 years hawana kitu. Mimi sikufichi. Lakini mimi nimejinyima. Nimetengenezea watoto wangu mahali wataishi. Juu nilikuwa najua nikirudi Kenya labda nitashikwa, hivyo hivyo nilikuwa najua ukiwa Kemboi kawaida utashikwa tu, utadeportiwa. Kwa hivyo mimi nilijipanganga kitambo, si ati niko hapa kwa mtandao nikiwaomba wao pesa wanichangie, la. Mimi na kwa sasa hivi sina kitu. Sina kitu, pesa yangu yenye nilikuwa nategemea ni hiyo. Lakini nimeinvest, nimejenga nyumba, nimejengea watoto wangu 3 bedroom na sikuwa na shamba, nilinunua shamba kwanza ndio nikajenga. Na hiyo pesa ndio nilikuwa najua nikifika wanitumie pesa yangu nitalipia mtoto wangu kama 1 year, ni proceed vile nitafanya. Kama ni biashara niangalie nifanye, kama ni mahali pengine niende nifanye kazi, bado niko na nguvu. Naweza enda kufanya kazi. Unaelewa? Lakini sasa kuwapatia pesa zangu.
Natasha,
Naam.
do you have like a estimated cash, yani pesa yenye unawadai? Do you know how much is that money in Kenyan shillings? Maybe unaweza taja hapa ama unaogopa, you just want it to be private.
No, chenye Natasha, acha tuende haraka haraka ndo tumalize.
Wao
Natasha anasema sasa hivi wako around watu 70 people, kila mtu akitoa mia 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 mia, my dear, hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ndio pesa anadai, na ukipiga hesabu inakuja equivalent to 300,000.
Na wao
Okay.
Ama
wanajua. Wao wanajua. Si unasikia hata huyo Rita yeye asemi hakuna pesa, anasema ziko lakini sipewi.
Na maybe Natasha, kama unaweza omba msamaha, sasa unaweza omba msamaha ya nini? Hiyo ya Sara ya kuharibia Sara jina ama wanakwambia ni msamaha wa aina gani?
Niende niseme hiyo mambo yote nimesema sasa, kama hii yote nimeambia Jackson niseme hii mambo yote ni ya uongo.
Eh.
Ndio nipewe pesa.
unajua Ivano,
Failure to that one.
Sasa kama hii maneno tunaongelea hapa niseme ni ya uongo, ndio sasa watanipea pesa yangu.
unajua hawa wasichana chenye huyo hawa wanawake kwanza huyu mwanamke Mnyore, kuna mwanamke hapo Mnyore, my friend. Huyu Rita ni Mnyore. Nimeangalia nimeona ni Mnyore, anatoka huko Bunyore huko huko. Tunatoka kaunti moja Vihiga district. Tunatoka mimi, hata mimi natoka Vihiga district. Sasa guys, ile kitu yenye iko hapa ni moja. Huyu mwanamke kitu yenye nimesikia akisema, ameambia huyo Zoo, wewe weka hiyo pesa, weka hiyo pesa tuanze kupanga annual party. Yaani unasikia anniversary sijui ya nini. Huyu mwanamke anataka hii pesa yenye wamechanga, hii pesa yenye unafaa kutumia, washachanga. So ni pesa unafaa kupewa, lakini already anataka ikuwe ya party. So kumaanisha hata hii party wakienda, ataenda anunulie watu pombe kiasi fulani, alafu awadanganye imeisha, na hii ingine wagawane. Si ni biashara tu, wanapenda tu pesa ni hivyo tu, ni biashara tu. Hakuna kitu ya maana hapo yenye atafanya. So ni kitu ashapangia pesa zako akupei. So kwa sababu ya masaa guys, mmeweza kusikia zile mambo zinaendelea Saudi Arabia, na unajua guys, muda ni hatuna muda, mambo ni mengi, muda ni mchache. So mmeweza kujisikilia evidence tuko nayo, tutaweza yani zile evidence zenye tutawekea, tutawekea hapa evidence, mtakuwa mtaziona tu hapa venye ziko na mtaweza kujidecide. Hiyo mambo wanaongea kwa comment section, hizi vitu wana type hapa kwa comment section. Wewe Mkenya na akili yako, jiweke kwa kiatu ya huyu madam, na wewe ujiweke pia kwa hizo comment zao, na pia ujiweke kwa hii maneno tunaongea na ile maneno mimi Jackson nimekuwa pia nikiongea, alafu useme between mimi na wale nani anaongea ukweli. Tangu lini msichana anasema anafanya kazi ya nyumba, anaishi Saudi Arabia, Ni mrembo, amepaka makeup, ameveka nywele expensive, amefanya sijui nini, makucha, kila kitu iko yani, na anasema ya kwamba anafanya kazi ya nyumba. Mimi makemboi wote wenye najua wanafanya kazi ya nyumba, sijaiona mwanamke mwenye amejipodoa. Hiyo nayo I swear before God, sijawahi ona. Mungu anione, wallahi bilahi. Hakuna kemboi mimi nishaiona anafanya kazi ya nyumba na amejipodoa, amepaka sijui manini. Labda hao wanawake wenye wanafanya kazi labda wakiendanga saa zingine anaenda ijaza kemboi wa kukuja na kwenda ni mara moja moja, hao naweza sema naweza ona, lakini hata unaonanga hata wao wenyewe wakiwa kazini, unaonanga hata wenyewe wakiwa kazini, unaona hata kuna picha wamepost kwa mtandao wakiwa kazini, lakini hao wengine hawa oh. Mi ni hayo tu, mi nimemaliza, sina mambo mengi. Ivano, tufungie show tukimalizia.
Aki, mimi ile kitu yenye naweza sema, mimi najua what is Natasha. Maybe you guys you will never understand what Natasha is trying to say, lakini mimi najua. Mimi this is the first time na mimi story yake nimeambiwa tu na watu kadhaa, na pia Jackson aliambiwa na watu kadhaa, na sisi tukajifanya hiyo story hatuijui juu hatukukuwa na full evidence. Na mimi najua, mimi I know what happened. Mimi I know what is happening in Saudi Arabia. I have dalalas na tuko na makemboi kwa group ya Gulf Online Media. Na we can't disclose them, na huwa wanatuambia whatever what is happening. Guys, nawaambia kuna msichana mwingine hata anaitwa Aisha, mnajua mwenye alipoteza mtu, mwenye alikufa akijifungua. Mnajua huyo mwingine mwenye ilisemekana amepatikana kwa barabara kama amekufa. Mnajua mwenye alisemekana aliekewa sumu huyo Sara. Mnajua ule mwingine mwenye alipatikana kwa stairs. Guys, tukianza kusema hizo wale Wakenya wote tu, Wakenya wanapigangwa picha, unapata Mkenya ndio huyu hapa ameanguka, inasemekana alikuwa na shida ya moyo, inasemekana alikuwa na shida ya pressure. Watu wamekufa hivi Saudi Arabia and we have records. We have records. Sahi tukienda State House tutakuwa tu tunafanya hivi. Unaona huyu ilisemekana hivi. Na we have evidence, guys. So whatever Natasha is saying, maybe you guys you might doubt it. But let me tell you, hata kamati ya roho chafu, kamati ya roho chafu anaweza simama kwa State House aseme chenye inaendelea kwa makemboi na madalala wa Saudi Arabia. Abortion, kuzalishwa, ukimwi, gonorrhea, hivi kwanza pale deportation center kukufa watu kwanza hiyo kitu ya kufungulia mashuka. Mimi si the first time kuisikia na Natasha, nimeisikia mara kadhaa, watu wamevunjika miguu, wengine wamekufa. You remember the story of Mariam Jerry mwenye walifunganisha tu mashuka hivyo, yeye ndio alikuwa wa kwanza, akateremka akakufa. So guys, we have everything. We are Gulf Online Media, eh? Na hakuna kitu yenye hatujui. Sisi ni watu tunachezanga chini. Tuko na story mingi hivi tumezieka, na tukiona mwenyewe ndio huyu amekuja, sisi huwa tunamuinvite. Mnakumbuka story ingine tulifanya ya Iraq, wale Wakenya walichapa mu Uganda. Si muliona walijileta wakasema kwa nini walichapa mu Uganda, kwa nini walikuwa wanataka kumuua. Kwa hivyo sisi we always do some investigation and research. Sisi huwa hatuporomokwi. Kwa hivyo please, Rita na Suzy mahali mko, tafadhali tumeni pesa za wenyewe before kilipuke. Tumeni tu pesa za wenyewe, tunawaomba tu before it is too late. Hata kama mtatuma deposit kwanza, tumeni pesa za wenyewe tafadhali. Hiyo ni jasho ya mtu na ni pesa yenye ye mwenyewe alitoa, na hivyo ndio mlikuwa mmeagree. Tafadhali tumeni pesa ya wenyewe.
Yeah.
So guys, acheni tumalizie hapo. Comment at the comment section. Guys, wenye wanataka kushare story zao, endeni kwa Jackson 25 TV, muende mpeane namba huko, inbox yake inakuanga open. Kujeni hapa mulipue mambo. Tuko na story hivi, ni vile tu tunagoja watu wajitokelezee. Siku hizi tumeamua tu kucheza chini ya maji, mnaona. Hata nyinyi mnaona. So Endeni tu pale kwa Jackson 254 TikTok mlipue mambo huko. So bye bye for now.
Yes guys, mmesikia, mulale vizuri, na wale wasichana ambao mko hapo hivyo, tafadhali please, huyu ni mwenzenyu, wachani kuact ni kama sasa nyinyi mko heaven na yako hell. Hapana, walio juu mngojee chini. Si alikuwa huko juu na nyinyi, sasa yako chini. Nyinyi si amewaacha huko, hata nyinyi mnakuja. Remember, chenye huwezi taka kufanyiwa usiwahi fanyia mwenzako. Please, please.
Na guys, ningetaka kuongezea, whatever goes around it comes around. Thank God Natasha amefika akiwa mzima. Nyinyi hamjui kama mtafika mkiwa wazima. So please return the money. Do whatever you had agreed, please. So acheni tumalizie hapo guys.
Thank you.